Vijana wametakiwa kuwa na kawaida kujiajiri na kujishughulisha na shughuli zitakazowapatia riziki za halali ili kuisaidia serikali kupunguza wimbi kubwa la vijana wasiokuwa na ajira hapa nchini. Bogo Lede ametuandalia taarifa hiyo.
Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa taasisi ya Yemba inayojishughulisha na masuala ya kilimo na ufugaji, Abdultwalib Haji Abdallah, wakati alipotembelea na kufanya kikao na baadhi ya wanafunzi wa chuo cha kilimo Kizimbani, wilaya Magharibi A, Unguja. Aidha, mkurugenzi huyo ameziomba taasisi mbalimbali zenye uwezo kuendelea kuwasaidia vijana mbalimbali nchini ili kuondoa utegemezi wa kusubiri ajira serikalini.
Chuo cha kilimo kwa ajili ya kukutana na wanafunzi wa chuo cha kilimo, kuja kuongea nao, kuzungumza nao katika swala zima, vipi wanaweza wakajiajiri, vipi wanaweza wakatengeneza ajira wakati wako chuoni, vipi wanaweza wakatengeneza ajira wakati wameshamaliza chuo. Tuweze kusupport program kama hizi za vijana, wao pia wanaweza wakafanya vitu kama hivi, kwa sababu lengo letu kuona kwamba vijana wamebadilika, Zanzibar ya maendeleo.
Baadhi ya vijana walioshiriki katika kikao hicho akiwemo Salum Stika na Mohamed Omar wameendelea kuwaomba vijana kuzitumia fursa zilizopo ili kukuza uchumi wa taifa.
Na fursa mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine wanaweza wakazitumia, wakazipita, wakazifanya na kuifanya nchi yetu ya Zanzibar kuwa na maendeleo, na tukaunga mkono jitihada za rais wetu Dr. Hussein Ali Hussein Mwinyi.
Wako tayari kufanya kazi kwa muda wao wa ziada ili kuingiza kile kipato chao cha ziada. Kwa sababu sasa hivi elimu inavyokwenda ni kwamba lazima uweze kutumia fursa za kujiajiri wenyewe, na tuna nafasi kubwa sana ya sisi vijana kuwasaidia watu wengi zaidi, kwa sababu kila ambayo unaimgusa kwenye maisha haya kwa sasa anatamani naye atumie fursa kwa watu wengine.
Kwa wanafunzi wote ambao wako vyuoni sasa hivi, kuna ile mentality ambayo imejengeka ya kwamba mtu usome upate grade nzuri, baada ya hapo utapata ajira. Lakini tuangalie jinsi dunia ilivyo, tuangalie jinsi maisha yalivyo. Namba ni kubwa ya wanafunzi wanaomaliza vyuo kila mwaka, lakini ukiangalia namba ya ajira iliyokuwepo ni ndogo, sio upande wa serikali wala sekta binafsi.
Wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa kikao hicho, baadhi ya wanafunzi wa chuo cha kilimo Kizimbani wameshukuru taasisi ya Yemba kwa kuwapatia elimu juu ya umuhimu wa vijana kujiajiri wenyewe kipindi wanapomaliza masomo yao ili kuipunguzia mzigo mkubwa wa serikali.
Katika jamii yetu kuna fursa mbalimbali ambazo zinapatikana na pia zinatuhusu sisi kama wanafunzi tukiwa ndani ama tukiwa nje ya chuoni. Kwa hiyo tumeyapokea vyema mafunzo haya na tunajitahidi kushirikiana na wenzangu, tutafanyia kazi kwa hali yoyote ile.
Zoezi hili lisiwe tu kuishia hapa, bali liwe ni endelevu ili kuhakikisha kwamba wale vijana ambao wanaendelea kuingia katika vyuo, basi fursa hizi ama mafunzo haya yawe ni endelevu, yaweze kuwaibua, lakini pia kuwakumbusha fursa ambazo zipo katika jamii na hivyo kusaidia uchumi wa taifa na uchumi wa moja mmoja kuweza kujiendeleza.
Bogo Lady, Island TV.
Karibu kwenye YouTube channel yetu, bonyeza kitufe cha like, andika maoni yako hapa. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Subscribe sasa.